Mtazamaji wa Ushuani Media, kama kawaida tupo kwenye free education ambapo nakufundisha maisha, nafundisha jinsi gani maisha yanaenda, na kitu ambacho kimefanya leo mic na kamera Ushuani Media kuwaka ni pamoja na kitu ambacho nimekiona ambacho Sumbawanga sijakiona, lakini pia nilikuwa natamani kitokee, ni kumuona anti yangu, dada yangu, mama yangu ametoka Dar es Salaam na lori kubwa kufikisha mzigo hapa, kitu ambacho watu wa Sumbawanga nadhani ni kigeni kwetu, au sio bana? Sasa pia ni vitu vingi sana vinatokea barabarani, changamoto na nini, lakini pia nataka anti aniambie yeye anawaambia nini wanawake wenzia ambao wao walishajichagulia kazi. E bana, mimi niwape hongera sana watu wote ambao mnaendelea kusubscribe, kulike na kucomment. Labda Watanzania wakufahamu jina lako.
Naitwa Hilda Kitomari. Mi ni mzaliwa wa Arusha, wilaya ya Arumeru, ila naishi Dar es Salaam. Mimi ni mama wa watoto watatu, lakini pia ni mke wa mume mmoja.
Unakunja kulia. Ah, kwa una familia kabisa.
Ya, na familia kabisa.
Aisee. E bwana, ana familia, ana watoto kwa maana hiyo na mume. Na yuko Sumbawanga, yuko na lori. Hapa dadangu ungenielekeza kidogo. Udereva umeanza lini na umeanzia gari gani la kwanza ambalo ilikuwa gumu kwako?
Mi udereva nimeanzia magari makubwa. Nimeanza kama tingo, lakini pia nilipita changamoto nyingi, ila one day nilifikia malengo yangu.
Aha.
Na kazi nimeanza rasmi kujifunza 2014 na 2016 ndo nilianza kazi rasmi. Ndo nipo mpaka sasa napambana.
Aisee, hongera sana. Pengine kwanza kwako udereva ulikuwa tayari una familia nyumbani wakati unaanza utingo na vitu vingine, au umekuja kupata familia baada ya hiyo nani, baada ya kujifunza na kupata gari?
Ya, mi nimeanza kujifunza gari nikiwa na watoto wawili, lakini mtoto wa tatu nimempata nikiwa kwenye kazi.
Hongera sana Hilda. Kwa haraka haraka pasipo kupoteza muda, pengine ni changamoto gani ambazo unazipata barabarani, lakini pia na safari, najua unapiga masafa marefu ukiwa kama mwanamke.
Ya, changamoto ni nyingi lakini za kawaida kwenye kazi ambazo zinavumilika na tunaweza pia kuzimudu. Changamoto kubwa ni pale labda mtu mwingine unakuta anakuovertake sehemu ambako haifai, sehemu ya hatari. Hiyo pia ni changamoto kubwa ambayo nakutana nayo, lakini kama dereva ninaweza kuisolve hivyo yani.
Pengine kuna sehemu ambapo umewahi kwenda nje ya nchi au ndani ya nchi yetu wakashangaa kuwa mwanamke ambaye anaendesha lori.
Ya, sehemu nyingi sana. Lakini uzuri ni kwamba kazi hii sasa hivi ni wanawake wengi sana wanafanya, ila kuna sehemu unaweza ukaenda hawaja labda kumuona mwanamke kama mimi, ndo hivyo wanakushangaa, lakini ni kawaida.
Unaambia nini wanawake ambao wanachagua kazi ya kufanya? Wao wanajichukulia kama wanawake hawezi kufanya kazi ya udereva na kazi zingine ambazo wanaume ni wengi kwenye hiyo sekta.
Mi ninachoambia tu wanawake kwa sasa hivi hamna kazi ya mwanamke wala mwanaume. Kwa sasa hivi tujitume tu, tusiwe mama wa nyumbani, mama wa kutegemea hivyo, kwa sababu maisha yanabadilika. Kuna watu wengi sana nimeona wamekuwa wengine ni wajane, wanakuwa na maisha baada ya labda wenzao kuwaondokea, wanapitia changamoto nyingi sana kwa sababu wanakuwa wameshakuwa ni tegemezi.
Okay, safi sana. Hongera sana. Pengine gari likikuzingua kidogo barabarani, huu unafanyaje? Huu hata spana sawa tu.
Inategemea na changamoto. Kwa mfano nikipata pancha, naweza kufungua tairi na kufunga. Na kama labda ni tatizo lingine, cha kwanza naangalia kwanza kama ni tatizo ambalo linahitaji fundi, then ndo natafuta fundi. Lakini lazima nijue kwanza ni tatizo gani.
Sawa sawa. Hongera sana. Mimi nikupe hongera sana. Wewe ndio superwoman ambao umeimbwa kwenye nyimbo nyingi. Kitu kingine cha kumalizia kabisa, nataka unikumbushe ama uniambie ni sehemu gani ambayo umewahi kupata tatizo mpaka ukaona hii kazi sasa inaenda kunishinda kwa haraka haraka.
Sehemu ambayo nimewahi kupata tatizo kwa kweli sikumbuki, ambapo nimeona tatizo hadi nikakata tamaa kwa hii kazi, sikumbuki. Matatizo ni ya kawaida sana ambayo mtu unaweza kuyasolve, ila changamoto kabisa kwamba ukakata tamaa, kwa kweli sikumbuki. Ila tu mambo mengi ambayo namisi ni vile nakuwa mbali na wanangu, nakuwa mbali na mume wangu. Kuna muda ananimisi au mimi namisi watoto.
Sawa sawa.
Ila kutokana na kazi Ndio hivyo nakuwa hamna jinsi. Kama sasa hivi nipo Sumbawanga, familia yangu ipo Dar es Salaam. Ndio changamoto kama hizo.
Hongera sana. Pengine pamoja na kuwakumbuka wanao na kaa muda mrefu kiwanjani, umewahi kutumia muda gani ukiwa kwenye kazi zako pasipo kuona familia mpaka ukaikumbuka familia yako ikawa too much?
Ndani ya mwezi mmoja.
Mwezi mmoja unakuwa nje na nyumbani.
Yeah.
Kitu ambacho kidogo kinakuletea shida.
Yeah, kinaletea shida, hata wanangu pia wanakuwa wananimiss.
Baba wa watoto wako hajawahi kukomenti chochote mbali na juu ya kazi unayoifanya?
Kwanza namshukuru maana ndo alionifundisha hii kazi.
Acha. Yeye ndo nguzo wa hii kazi kwa maana hiyo.
Yeah, yeye ndo nguzo ya hii.
Ilikuwaje, mlianzia gereji labda?
Hapana. Kwanza mimi baba watoto wangu nimekutana naye kwenye mazingira haya wakati napambana kujifunza kazi. Maana mimi nilishawahi kuolewa kabla na mwanaume, nikazaa naye watoto wawili.
Okay.
Lakini kutokana na changamoto za maisha tulitengana. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba mimi nimekuwa single mama na nahitaji wanangu wasome vizuri, waishi vizuri.
Ndio.
Basi ikabidi sasa niwaze nini cha kufanya.